Historia fupi ya mradi. Historia ya mradi. Utekelezaji wa mradi huu ni mojawapo ya mikakati ya Halmashauri ya Wilaya ya Morogoro katika kuhifadhi mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na uongezaji wa pato la mwananchi. Aidha, mwaka 2021-2022 Halmashauri ya Wilaya ya Morogoro kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro walipendekeza rasmi mazao ya viungo ikiwemo karafuu kuwa zao la kimkakati linaloendana na hali ya hewa ili kurejesha uoto wa asili uliopotea katika safu za milima ya Uluguru. Mwaka 2022-2023 Halmashauri ya Wilaya ya Morogoro kwa kushirikiana na wadau waliweza kugawa bure miche ya karafuu ipatayo 37,000 kwa wananchi wapatao 581 na kupanda pembezoni mwa Mto Mbezi, Mto Mbozi pamoja na Mfizigo ambayo hupeleka maji yake Mto Ruvu. Mwaka 2023-2024 halmashauri imefanikiwa kuanzisha kitalu cha miche ya karafuu chenye miche 100,000 kilichopo kata ya Mkuyuni na kata ya Konde kwa ajili ya kugawa bure kwa wakulima. Pia vikundi 13 na wakulima wapatao 69 wamehamasishwa kuzalisha miche ya karafuu 481,606, mdalasini miche 55 na pilipili manga miche 35,000, ikiwa ni njia mbadala ya kuongeza kipato na kuhifadhi mazingira. Mradi huu una lengo la utunzaji wa mazingira pamoja na vyanzo vya maji vilivyopo ndani ya Halmashauri ya Wilaya ya Morogoro na lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia teknolojia ya kilimo misitu. Kwa kuzingatia miti ya zao la karafuu pamoja na kutunza mazingira, lakini pia inaongeza kipato cha mtu mmoja pamoja na mtu mmoja mmoja na hata taifa kwa ujumla. Gharama za mradi. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 37 na chanzo chake ni fedha kutoka kwa wahisani.
Tunaendelea kusisitizwa kupitia Mwenge wa Uhuru kuhakikisha kwamba tunaendelea kuyatunza mazingira yetu yaendelee kuwa salama kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini pia kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hatuna maeneo mengine ya kwenda, lazima tuishi katika mazingira, tupate riziki zetu kwenye mazingira, na survival yetu kwa ujumla wake ni ndani ya mazingira. Kwa hiyo ni very serious kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhifadhi mazingira na kuyatunza ili na yenyewe yaweze kututunza. Tunapita katika changamoto kama dunia na taifa letu pia na mabadiliko ya tabia ya nchi kutokana na uharibifu wa mazingira ambao tumefanya sisi wenyewe kupitia shughuli zetu mbalimbali za kibinadamu. Na kutokana na shughuli hizo sasa tumeendelea kupata changamoto ya ukame, tumepata changamoto ya mafuriko, tunapata changamoto ya maporomoko, ongezeko la joto, ongezeko la kina cha maji katika bahari, mito, maziwa. Haya yote yanatokana na shughuli mbalimbali za binadamu ambazo tumefanya sisi wenyewe ambazo zimepelekea uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo kampeni kubwa sana kuhakikisha kwamba tunarudisha uoto wa asili ili kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanaendelea kuwa salama, kupunguza athari ambazo zinatokana na uharibifu wa mazingira ili sasa tuweze kuishi katika mazingira haya ya ambayo yanatakiwa kuwa salama wakati wote. Katika programu hizo, ofisi ya Makamu wa Rais imeendelea kuelekeza very serious na categorically kabisa, katika kila mwaka wa fedha, kila halmashauri ipande miti milioni 1.5. Katika kutekeleza hilo, naweza nikajiwekea programu mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunaendelea kupanda miti kadri tuwezavyo, lakini sio kuipanda tu miti. Miti ipandwe, lakini pia itunzwe ili ikue, na ikishakuwa ndio utapata ile tija iliyokusudiwa ya kurudisha uoto wa asili. Katika maeneo mengi watu wanapanda miti, lakini wakishamaliza kupanda miti wameishia hapo, hawaitunzi kuhakikisha kwamba inakuwa ili kuleta ile tija iliyokusudiwa. Kwa hiyo tujiwekee programu ya kuhakikisha kila miti ambayo tunaipanda tunahakikisha kwamba inatunzwa na kukua, ndio lengo litakuwa limefikiwa. Mwenge wa Uhuru oye! Tunashukuru na kuwapongeza kwa programu nzuri ya upandaji wa miti ya mikarafuu, kilimo misitu. Inaleta mindset ya wananchi kuitunza ile miti ambayo imepandwa kwa sababu wana faida nayo siku zijazo. Kwa ni initiative nzuri sana na ya kipekee, na katika maeneo mengi hatujaikuta hiyo, ila hii hapa ni tunapanda miti, lakini miti hiyo pia ni biashara kwetu kwa maana ya zao la biashara. Kwa hiyo hongereni sana kwa initiative hiyo, endeleeni kuiadvocate katika maeneo mbalimbali, wananchi wapande miti na waitunze. Sasa mkipanda hivi karafuu alafu wenyewe wanajua kabisa ni biashara kesho na kesho kutwa, kwa kweli itakuwa ni jambo zuri sana. Hongereni sana katika hilo. Hapa Mwenge wa Uhuru umeridhika kwamba kazi hiyo mnaifanya vizuri ya uhifadhi wa mazingira.